Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji.
Memba.
Nzuri sasa.
Mgeni.
Memba.
Nataka nikujipumzishe.
Pumzika hapa.
Sasa madamu sio hivyo bwana, mimi madamu hamna. Wewe bwana, mimi bosi wangu.
Memba.
Kwa madamu bwana, madamu niache bwana. Madamu nini bwana, madamu niache bwana, madamu. Madamu nini kwa madamu unafanya? Madamu nini? Madamu nini?
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena.
Umu wapi umu? Jamani mimi nyinyi leo mimi nini? Jamani mimi.
Memba. Mbona wasiwasi? Usiogope. Kuwa na amani. Relax. Pia asante. You're so romantic.
Fanya turudiane tena, nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona. Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie.
Memba. Kulikoni? Mbona siku kwa madam kuna shida gani? Memba. Memba. We memba. Yaani naweza kuiona wasiwasi kabisa juu ya ukaribu wa memba na madam. Sasa haiwezekani juzi tu. Bwana kila saa chumbani kwa kila saa chumbani. Ndio kwa mshauri.
Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji.
Bosi wako yupo?
Oh, vipi brother, mbona unapiga mega sana katika mageti ya watu?
Baba, bosi wako yupo?
Bosi wangu yupo. Wewe bosi wangu mimi wa kazi gani?
Na maongezi naye.
Kama yapi? Na wewe kama nani? Oh, nisikize mimi nikwambie kitu. Brother, nakukumbuka. Kuna siku ulipita hapo kanipiga kifushi. Unasikia kama nimekusahau mwanangu? Alafu wewe unakuja pembeni katika milango ya watu from nowhere, unagonga tu mageti kama vile upo kwenu. Mwanangu hujafunga wewe.
Hivi unajua mimi nani?
Wewe Fatuma kama Fatuma mwingine. Kwani huyu nani mwana?
Wewe sikia, usiniambie kama hivyo.
Sikujui.
Wewe mchumba tu.
Wewe ndani huwezi kuingia.
Mshamba umekuja juzi tu mshamba tu. Yaani wewe mshamba mchumba tu.
Mimi mshamba ndio, lakini huwezi kuingia ndani.
Wewe utaniambia nini? Wewe utaniambia nini?
Mwanangu sawa, before ndo nilikuwa mshamba. Yaani before ndo nilitoka shamba. Oa, acha makuzi brother kwa mageti ya watu.
Wewe usiniambie kama hivyo. Usiniambie kama hivyo unajua.
Wewe usinikompie mwanangu.
Wewe sikia, wewe mshamba tu, wewe ni wewe mshamba. Umekuja juzi wewe mshamba tu.
Sasa kama mshamba tuone kama utaingia.
Wewe mshamba tu. Wewe unasemaje?
Oa mwanangu, mshikaji mimi nasimuelewi.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Brother, na mimi nasemaje brother?
Wewe unasemaje? Wewe mshamba tu, mchumba.
Oa, nitakupiga mashavu yako hayo mwanangu.
Wewe vipi, kuna shida gani hapa mzee?
Wewe mchumba.
Simuelewi mshikaji mwanangu, sonda kanyini hapo kati. Anakuja anapiga mageti ovyo ovyo.
Baba wewe tena baba. Sharukani umerudi.
Wewe sikia, bosi wako yupo? Nahitaji kuongea na bosi wako sasa hivi.
Oa wewe bosi wetu wewe wa kazi gani?
Kuna shida gani mzee?
Na maongezi na bosi wako.
Ufunga kitu ondoke bwana, achana naye mshamba wewe.
Kuna nini huko?
Madamu na mgeni wako huku nje.
Sumbua tu. Madam, kuna mgeni wako, si umemtolea wapi mwanamke mwenzio? Anabwata yani anachapa. Oh mwanangu, nenda hapo tulie mwanangu, mpole basi wewe.
Babu wewe. Shamba.
Usimtekenye mwanangu akili mwanangu wewe, nitakupiga ugila mbao. Unajua siku tulia mwanangu hapo hapo tulia mwanangu.
Wewe unaniambia kama hivyo. Wewe nani unaniambia kama hivyo?
Oh tulia mwanangu.
Ni nini hapo?
Hapo tulia basi mwanangu wewe.
Wewe nani?
Nini kinaendelea?
Nitakuchukua. Oh na mbona wewe mwanangu.
Babu wewe kaosha babu, utakuja kuongea kwenye mageti ya watu.
Oh unaona ingilia mwanangu. Mimi ndio getemani kilichofuka.
Au tukuite mwizi.
Tulia hapo basi usibebe. Nini kinakuwasha?
Hebu na nyie basi.
Mwi.
Mwi. Mwi. Nitamtia mwizi huyo madam.
Haya nyie kaendeni shughuli zenu. Niachieni mimi na
Vipi babu wewe?
Nisikilize. Nilishakwambia sihitaji kukuona kwangu. Ushanifahamu? Sihitaji kuonana na wewe.
Hapana madam. Madam, unajua hivi vitu ni vitu vya kukaa chini na kuvizungumza tukamaliza madam. Madam.
Shut up. I'm still talking. Bado nazungumza.
Tambua kwa nakupenda madam.
Naomba isiwe kesi. Kuja kwangu kila siku unasumbua hadi wafanyikazi wangu. Tafadhali tuheshimiane. Au mpaka nikupeleke polisi na nina uwezo huo.
Hapana, naomba unisamehe. Tukae chini tuyamalize.
Ama kweli.
Ili ni swala la kukaa chini na kumaliza hili.
Wewe naomba utoke kwangu na tusizoeane. Mkataba mimi na wewe full stop.
Hapana madam.
Kwenda bwana. We.
Madam, tambua nakupenda sana. Naomba nielewe basi madam. Tamalize madam.
Tuliza komo hilo. Usinizoee.
Madam.
Ushaya bananga kayatafune.
Unajua kwamba nakutegemea sana wewe madam.
Toka bana, usinichanganye.
Fanya turudiane tena, nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona. Natamani nikwambie, natamani nikuone.
Lakini memba, hivi juzi kule chumbani kwa madam ulikuwa unafanya nini? Mshamsha.
Hamna bwana. Hamna chochote kile.
Una mambo wewe.
Nisikilizeni. Kuanzia leo hii sihitaji kumuona yule kunguni nyumbani kwangu. Mnanipata vizuri?
Eh?
Songo, umenielewa? Imekuingia vizuri?
Imeniingia madam.
Maana wewe ni mgumu wa kuelewa. Memba nifuate. Memba. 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 Niachie. Sasa sikiliza. Umemwona yule kijana Brown? Yule alikuwa ni mtu wangu. Lakini kwa sasa hivi sipo naye kabisa. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana nafasi yake. Uchukue wewe hapa. Haya maeproni ufue, kofia hili takataka uchafu uvue, umrudishie Songo. Wewe ndio uwe baba mjengo. Sawa mama?
Ni sawa kwanza kuniambia nyumba yote hauna mume kweli?
Ningekuwa naye ningekuambia. Licha ya kukwambia ungejua.
Sasa mimi
Huu mjengo unavyoona nimeachiwa na wazazi wangu, ni urithi tu. Na nina biashara nyingine. Na vyote hivyo sasa nikabadilisha hata majina nikakuandika wewe.
Ni sawa, lakini madam bwana, kile kitu ambacho kilitokea hapo awali baina mimi na wewe, yani kilitokea tu kimakosa, lakini haikupangwa vile mimi nilifanya kitu kama kile. Labda mimi tu ndio niombe samahani kwako.
Sio kimakosa bwana. Naomba please.
Hapana, mimi sitaki kuingia huko.
Please. Tafadhali.
Kama angalia usinishike hivyo bwana, acha usinipapase papase bwana. Mwanzo kama nimetengea nitoke kwetu Mwanguli Ifakara Mlimba kule mwanzo.
Please, naomba unielewe.
Madamu toa mkono bwana, madamu angalia bwana.
Tafadhali. Tafadhali. Sawa.
Sasa basi kama utafanya kwa siri. Sitaki wala utajua. Hiyo somo rasmi ameniamini.
Sawa basi. Take your time. Sawa, bosi. Msema bosi.
Boss diga choma kibopa. Tajiri.
Bosi.
Tajiri kidevu. Ndevu.
Kwa hiyo umenikubalia?
Nimekubalia.
Ah.
Nataka niondoke nikafagie uwanja, naomba niache usinipe zangu.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie, natamani nikuone,
Wa Brown. Yaani kama ni wewe unafungua ile geti, nitakufanya kitu cha tofauti sana Brown. Ni sasa hivi tumetoka kugonga mlango. Sasa hivi tena umerudi tena. Asiye mzee. Yaani kama ni wewe ukifungua geti, nitakufanya kitu cha tofauti. Mimi nina roho mbaya kuliko. Sisi tumeelewana? Yaani kama ni wewe ondoka taratibu mzee, kabla sijafungua ile geti. Sisi unanielewa? Brown. Mshenzi anijui nini? Oh. Kumbe shari.
Kwanza habari yako?
Safi vipi mzima?
Mzima, nasikia makelele huko unaongea vipi? Kuna nini?
Ah, oya, ngoja bado mtu mmoja arudi tena maana kuna mjinga mmoja alikuja hapa mchana. Oya, alituletea timtimu hapa ndani. Shenzi.
Ah, vipi?
Safi ndio.
Poa tu. Nilikuwa naenda hivyo, nikaamua nije hapa kumsalimia memba.
Why member so songo? Hivi Shani, hivi unachukuliaje kwa mfano? Mtu nilikupromise, nilikuwa nipeta kwa lako leo, kesho, leo, kesho, leo, kesho, nafanya kunizungusha, nafanya kunizungusha, unamaanisha nini? Alafu eti unakuja eti hapa, oh, namuulizia memba. Memba wa nyoko.
So, usifike mbali.
Sio tusifike mbali, acha ushamba. Alafu nilikuwa nakuangaliaga sana muda mrefu sana wewe Shani. Kwanza wewe cha kwanza nikwambie, wewe sio type yangu cha kwanza.
Sawa sawa, nimekubali kama uko unanienjoy, lakini usifike mbali.
Cha ushamba, nilikuwa nakupima tu akili.
Kwa heri babangu. Sitaki korofi na wewe, kwa heri.
Eti unaulizia memba wa nyoko. Kitu moja ueleweki. Unaona kama unarudi, hebu angalia shape hiyo. Wewe ukutana mtu kama mimi. Pumbavu wewe. Alafu nikwambie kitu kimoja.
Nini? Shakubali.
Usiwahi kuniulizia katika hii nyumba. Tuheshimiane. Shamba ni usio kanyaga tena kwenye nyumba. Pumbavu.
MGENI WA JIJI. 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 MGENI WA JIJI.
Ndugu yangu Shani huyu.
Datina, hicho unachokifanya hapo unanikosea. Tena unanikosea sana.
Shani bwana.
Yaani Datina, unionee huruma mimi mdogo wako. Nauza matunda kwa shida. Nachumwa najua. Leo unanibia pesa zangu kweli?
Mimi mbona sijafanya chochote mdogo wangu. Nilikuwa natoa ile godoro ili niliweke vizuri ili niendelee kufanya usafi.
Kama umenichoka, niambie niondoke nyumbani kwako. Mbona ninyanyasa hivyo? Datina, sasa mimi naondoka. Fanya maisha yako.
Shani, usifanye hivyo mdogo wangu. Hebu acha.
Niache, nimechoka Datina.
Usifanye hivyo ndugu wangu, mimi nakupenda. Acha.
Kweli.
Nimekuchoka, wewe nenda tu. Kwanza ndo muda yani najitawala ile mbaya. Muda wa thamani sharudia. We nani? Wewe kwa ndugu yangu wewe? Sio wa damu. Nenda unakoenda. Sijali wala nini.
Pigo lonipa siwezi kulimudu, na wewe seka usiku peke yangu, kila nikitazama yako picha na kuona wewe. Fanya turudiane tena, nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona. Natamani nikwambie, natamani kuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena.